Sisi tena wajinga.
Na amekuja na shilingi milioni 1 anataka kuikabidhi familia.
Sio wajinga sisi, mko mnataka kuiona serikali. Nyie acheni, heshimu serikali
Naomba yule mdau pia aje hapa mbele.
Na la kubwa zaidi pia tukiachana na habari za msiba, pia
wewe.
Akaweka mbolea katika movement zangu na ni mshauri mzuri sana katika movement zangu, natakiwa kufikia hapa.
tuna msiba wa Kariakoo mkubwa sana, na msiba huo wa Kariakoo ukiwa kama influencer, limetokea janga la watu kuchangisha mitandaoni kama dada yetu Niffer amefanya hivyo pamoja na Diva, na serikali imeingilia kati kwa sababu waziri mkuu amezungumza kukamatwa kwa hawa.
Nikiri tu kwamba Freddy yeye alikuwa ananipenda zaidi mimi kuliko hata mimi nilivyokuwa nampenda yeye.
Sijui tutuambia nini kuhusiana na hili Dotto Magari, kwa kama influencer mtoto wa mama Kizimkazi.
Ameondoka
Hivyo vitu vya kitaasisi na imradi serikali imeona, basi serikali itachukua mkondo wake, itashughulika.
wasanii wenzangu, vijana wenzangu, haswa wa sasa hivi ambao tunafanya, itakuwa vibaya kesho na kesho kutwa Nawanda akaondoka, alafu isipatikane kwamba hatukuwahi kuona chemistry ya Nawanda na Musa au Nawanda na Msalito.
Hutaki kuongea sana sababu hivyo vitu vya kiserikali. Lakini kwa jamii walikosea mabinti zetu. Si unajua tena dunia hii watu wana haraka. Watu wanataka kuendesha marenji majina yao, watu wanataka kuendesha marenji waandike majina vichogo. Ni jambo la kusikitisha.
The point is, hatuna muda, tunatakiwa kutumiana kufanya kazi kwa pamoja.
Sema serikali imradi imesimamia na ndo kila kitu serikali. Kwa hiyo sisi tuangalie serikali.
Leo tuna majonzi na tuna maumivu makubwa, kaondoka ndugu yetu ambaye hatujamtumia au hatujapata nafasi kubwa ya sisi kama vijana kufanya kitu kwa pamoja.
Si unajua usiongee sana kuonekana unamchukia mtu, si hatuna habari na mtu yoyote. Lakini mabinti zetu wameteleza. Si unajua yani naona hili watajifunza. Si unajua hii dunia hii dunia haitaki haraka, haitaki maneno maneno, wala haitaki kujifanya wewe ndo kila kitu wewe.
Kwa vijana tupendane, tufanyeni sana kazi, tumwombee sana, amepumzika.
Sawa, lakini ili watajifunza.
Asante, usiondoke, subiri hapo.
Sawa, kuliko mtu angemchukua hapa wangegombana au kuna kitu fulani, Mungu kawaonyesha ili watajifunza.
Wapendwa, kule maandalizi yanaendelea, ndio maana tunaendelea kuita watu wa salamu, lakini wakati wanafumua vipaji hivi, mkurugenzi amekuja, lakini kuna timu ambayo ilikuwa inasimamia hawa vipaji vyao.
Basi hutaki kuongea sana. Hakuna mtu anammind mtu kwenye dunia, kila mtu anaishi kivyake. Lakini ili watajifunza. Ili mradi serikali ndio kila kitu, tuiachie serikali basi.
Naomba nimuite Singo,
Sawa sawa.
Lakini ili narudia tena watajifunza.
alishaongea lakini nakuomba tena kakaangu Singo.
Uje kumbuka neno serikali.
Namuomba Mboto, Elizabeth Michael,
Serikali
Sawa sawa.
ndio mlikuwa mnasimamia TMT.
acheni bwana, serikali ndio kila kitu.
Naomba mje hapa mbele tafadhali.
Kwa hiyo ili watajifunza basi. Hutaki kuongea sana. Imradi ili watajifunza
Sawa sawa.
Ile timu ya
basi.
Kuna namna labda ya wananchi kuombea msamaha labda kama iwapo walikuwa na nia njema.
TMT iko wapi ambao mmevumbua vipaji vya hawa pamoja na Freddy?
Hakuna mtu anaopenda tatizo, labda nikwambieni nyie wasomi.
Mboto uko wapi?
Hata wewe unamwombea msamaha kimoyomoyo.
Tunakumbuka, na bahati nzuri mkurugenzi amesema mwakani inaendelea, kuna vipaji vingine vingi vitaenda kutolewa, kwa tunatamani muwepo hapa.
Mungu msaidie huyu binti, mambo yao yaishe salama. Yaani sisi wote tunaombea msamaha, Mungu awasaidie yaishe salama basi. Hakuna mtu anaopenda mtu apate matatizo, kwa sababu wote ni wapambanaji, walikuwa kwenye utafutaji. Wenyewe mnasemaga utafutaji.
Asante wapendwa waombolezaji, hawa ni timu
Kwa hiyo sisi wote tunaombea dua. Sawa, tuiachie serikali, lakini tunaombea dua serikali itawasamehe.
ya TMT ambayo iliweza kupata vipaji vya Nawanda
Hapo umezungumza kuhusiana na walikuwa kwenye utafutaji, hapo ulikuwa ukimaanisha nini?
Nyie wasomi bwana, wanahabari mna mambo.
pamoja na marehemu Freddy, na
Utafutaji hujui. Unajua utafutaji una njia nyingi. Hata hapo naona tulipokuwa hapa kwa mdogo wetu msanii mkubwa marehemu Fred, lakini labda kuna watu hapo wako kwenye utafutaji ujue.
tumeambiwa kwamba mwakani inarudi tena vizuri.
Kwa hiyo nishamaanisha sisi wote tumekuja kuzika wadogo zangu, lakini kuna wengine hapo wako kwenye utafutaji.
Na washiriki kama mpo, kwa dakika chache tu, kwa dakika chache.
Hii ni dunia ujue. Elewa neno dunia. Kwa hiyo dunia ina mambo mengi.
Sawa sawa.
Na ndio kama tunaonyeshwa watu wako kwenye msiba, majanga makubwa, afu hili ni janga ujue la kitaifa, ni la
Rufingo, wachache mara moja, chap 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 chap. Maana
Sahi.
serikali.
Sahi.
Lakini kuna watu wamejitokeza, yani wanataka kuipigia teki serikali.
kwa nini tumewaita hawa? Bila kuvumbua kipaji cha Freddy, hata sisi maproducer
Ndio maana wasomi nawaheshimu sana.
Ushauri wako sasa ni upi katika pale inapotokea majanga, misiba na wale ambao wanatumia fursa hizo kujipatia kipato kinyume na utaratibu?
tusingepata nafasi ya kuweza kumchukua Freddy na kufanya naye kazi. Hawa ndio walikuwa wanasimamia hiyo talent show ya kuvumbua vipaji vya wasanii.
Ngoja labda nikwambieni. Yaani kwenye dunia sijui nisemeje. Najua nyie wasomi Kuna msiba ambao unaujua kabisa.
Karibuni sana. Sitamani mseme neno.
Huu msiba wa jirani yangu.
Singo amesema, mkurugenzi amesema, nitaka mfike hapa mbele na waombolezaji waweze kuwafahamu.
Kuna msiba unajua sasa hili janga la kitaifa. Sawa.
Tuna imani kabisa season inayokuja tutavumbua vipaji vya watu wengi, kwa sababu watu wengi wanapenda sanaa na wanahitaji kufanya hizi kazi.
Kwa wale naona wamesoma ujue paka wana mabiashara, wengine sio waandishi wa habari. Kwa hiyo ina maana wanajua wanachokifanya. Sio unanielewa? Yaani
Sahi.
Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.
mimi mpaka sasa hivi nakufuata mdogo wangu wewe msomi. Sio twende kuna biashara hii ya gari, alafu gari lishauzwa.
Basi muweze kurudi. Inabidi tumalizie tu mwisho hawa.
Ina maana ninachokifanya nakijua. Sio unanielewa
Baada hapo nimeambiwa kuna mtoto wa Freddy wa tasnia.
Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kuna janga la nyumbani bwana jirani kafiwa twendeni, na kuna janga la kitaifa. Kwa hiyo kwa msomi yoyote,
Sawa sawa.
Watoto basi waje hapa mbele wa tasnia.
hata kama unajua mimi sijasoma, lakini ile janga la kitaifa. Wewe mbona hujaniona mimi kimbele mbele Dotto Magari? Ni janga la kitaifa mpaka serikali ituruhusu au taasisi. Jamani sasa mnatakiwa mfanye hivi.
Sawa sawa.
Ina maana hongera sana.
Wanda,
Asante sana. Karibu sana wasomi.
Sikuachi hivi hivi.
tunakuomba hapa juu.
Ah, tajiri.
Sikuachi.
Nawanda.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sikuachi hivi hivi. Haya, hata unisomesha mimi tunagawana utajiri wangu.
Leo kivumbi leo.
Unamwona? Huyu kanifundisha tu niandike jina la marehemu vizuri kala 10. Haya, walimu mko wapi?
Yes.
Kazi hapa. Njoeni mwai mishahara.
Naomba tupige picha Doto.
Moja na familia hii inaposhuka hapa,
Haya, shukrani sana.
Doto, kama ulibahatika kukutana na
lile jeneza limenunuliwa na Irene Uwoya. Kwamba
Galiza.
Fredi enzi za uhai wake,
Irene Uwoya ndiye ambaye amenunua lile jeneza kwa taarifa
Galiza.
mkapiga stori au ukamshauri kitu ukafanya
ambayo ninayo. Tunamshukuru sana dada yetu Irene.
Maiki yake
kazi,
Asante kwa kulitoa.
inazima.
ilikuwaje? Au kama ushawahi kuona movie zake,
Nizime mic yangu Bina TV afu Bina TV afu
Nawanda, karibu sana kwa dakika 2.
Mdogo wangu nampenda, mwanatasinia mkubwa,
niwashe Bina TV. Hapo hapo.
Karibu sana.
anajulikana na bado kijana. Kwa hiyo tunafurahi vyote alivyokuwa anavifanya zamani kwenye tasnia yake. Hakuna kibaya, ni hilo tu.
ni movie gani unaikumbuka ambayo ushawahi kuiona?
Movie zote nzuri mdogo wangu. Tunachoshukuru tu Mwenyezi Mungu, Jala Jalali kampokea, kazi ya Mungu haina makosa. Hamna kazi yake mbaya, kazi zote nzuri. Wewe mtu kashaenda haki za Mungu unamwambiaje kazi yake mbaya?
Neno lako ni lipi kwa watu ambao
Neno langu, Mungu ampunguzie
Asalamu alaikum.
wewe
adhabu ya kaburi, Afike salama, tutamzidi kumchomea ubani huko alikotuacha duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana
Tumeona ukishiriki kwenye misiba mbalimbali bila kuchagua kuona huyu star, huyu sio star, wewe unashiriki na unazika na lazima maua yako tukupe bwana.
nikawa nilikuwa najiona kwamba nimekomaa au jasiri,
Lakini kuna baadhi ya watu wanachagua misiba.
lakini kama Mungu wangu nia yake ni kunikomaza na kunifanya mwenye
Kuna huu msiba hauna trending sana, msiba hauna waandishi sana, mtu atokei. Neno lako.
Amna msiba, msiba.
nguvu,
Tunachotakiwa tujumuike tu basi, lakini utakiwa tena kumsema mtu sijui aje, mambo hayatakiwi.
niseme huu mtihani alionipa mkubwa sana.
Yeye mwenyewe anaona kila mtu ni mkubwa. Hivi vitu havina mwenyewe. Hivi vitu havina mwenyewe.
Aliondoka kuwa rafiki yangu tu,
Hata mgonjwa alikuwa na nafuu anakuja kuzika.
aliondoka akuwa ndugu yangu tu,
Kwa hivi vitu vya wote. Hivi vitu havina mwenyewe wala havina kumuelewesha mtu. Wewe mli utaeleweshwa msiba.
nilikuwa namchukulia ni kama malaika aliyotumwa katika maisha yangu.
Sasa utakuwa kama unarudia unapiga ngoma.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema labda Doto anaita masihara kwenye swala zima la kusoma, hajui kusoma na kuandika, wakawa wanaona masihara.
Ukipanga 100% zote zilizonifanya nifike hapa, basi Fred Kiruswa
Lakini leo wameona jinsi ambavyo umesajiliwa na wasomi kuandika A, E mpaka kulipata jina la Fred.
Nawashukuru wadogo zangu, wameniheshimisha.
Unazungumziaje sasa?
kufanya kazi au kukutana na maproducer wote ambao mimi nafanya nao leo
Una mpango wote sasa wewe kurudi shule ili kuweza kujua kusoma, kwa sababu kipindi hichi una pesa?
Wasomi nawapenda na waendelee kuniongoza kwa sababu nikienda shule hawataweza kuniongoza.
ni jitihada za Fred Kiruswa. Performance inayoionyesha leo kwenye television, for the first time nakutana naye 2013.
Watakuwa wapati risk. Kwa hiyo waendelee kuniongoza. Nikijua kusoma tu tayari nitakuwa sina hela tena.
Hatujuani, tumefika Tazungu pale, anafanya interview kwa ajili ya kujiunga na chuo.
Wasomi hai. Bwana, leo sina ujanja ndogo zangu. Bwana, kweli nimeamini elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ndio kila kitu. Mzee leo ningeumbuka.
Alivyoniona tu akanifuata, akaniambia, wewe unaonekana unajua sana kuigiza, lakini
Lakini mpaka wasomi sometimes wanakosea. Sio msomi kakosea hapa.
Hajakosea.
Kakosea kitambulisho kimeenda.
Kimezunguka bwana, hiyo
Kimezunguka.
Kimezunguka, niweke vizuri,
kimezunguka.
Kizungu.
niweke vizuri.
Lazima mimi si umeniandikia.
tangu maneno hayo ameniambia, akanichukua
Hii umeshinda.
Sawa.
akaweka mbolea katika sanaa yangu.
Okay, Dotto Magari.
Hapa naandika 1 9 hapa.
19 Slash. Slash.
Shilashi ndo nini?
Mstari fulani.
Hapa.
Haya, 11.
Niandike moja moja. Jamani, lakini mimi nina hela. Hata mkinifasi kusoma.
Weka tena hiyo.
Alafu niweke tena nini?
Hiyo slash kama uliweka hiyo.
Slash tena.
Hii niandike moja hapa.
No. Hii hapo weka hapa.
Hii mstari.
Yes. Andika 2024.
24 naandikaje?
Unamchanganya, unamchanganya.
20
20 0 20 tena.
0 24 24 2 tena.
Naandike 4.
Alafu 4.
Ndio mtajua nina nyumba tatu mwanzo.
Amen.
Alafu nafanyaje tena?
Haya, RIP Fred.
Hapa naandika nini?
RIP Fred.
Hii ndo naandika nini?
RIP.
Vipi?
R.
R.
R sio L. R.
Hivi Niweke A.
I. I E.
I ndo nini?
Kama moja, kama moja.
Moja.
P 9 P.
Alafu naeka nini? P.
9 Kama 9 geukie kule.
P nageukia wapi sasa?
Kama igeukie kule, hii tumbo ligeukie huku.
Hivi. Naandika hivi.
Yes.
Alafu tena Fred naandikaje?
Fred.
Kafe livunja bei vile.
Ndio naandikaje sasa wasomi?
Unaanza hapa.
Kazi yenu nyinyi hamwijui jamani. Hapa naandika herufi gani?
F. Kama vunja bei F.
F hivi. F hivi.
Eh.
R kama hii ya mwanzo.
R kama hii. Wasomi.
E kama hii.
Hii moja hapa hivi. Nani anasema mbona waongo nyie?
Kama kuongeza mistari mitatu pembeni.
Ongeza mistari mitatu.
Huku pembeni. Wewe ndio una akili sasa. Alafu Kama hiyo.
D kama hii ya mwanzo.
Leo wasomi wamenibamba leo.
Y.
Y ndo nini?
Y kama kipago cha manati.
Hivi.
Kama kipago cha manati.
Hivi. Dada mbea kacheka.
Inatosha hiyo.
Tayari.
Hapo Tusomee.
Jamani, poleni sana. Poleni sana. Poleni sana. Doto Keto. Hii nini? Tarehe 19 huu mwezi wa 11. Mwezi wa 11 2024.
Hapo tusomee na hapo.
Hapa RIP Fred.
Sasa.
Basi unajua Wasome hai.
Makofi kidogo Asomi hai. Leo mmejua sasa kama mimi mnanionaga muongo.
Sasa
Wasomi wamekusaidia.
Bana sasa hivi sina ugomvi na wasomi, wasomi nawapenda leo msibani. Nitaka kuumbuka. Bila wasomi. Bana wasomi sasa nawaheshimu.
Karibu sana.
Asante sana ndugu zangu. Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.